Kwa ulioyafanya katika nchi kwenye mpira, hata kama tuseme mathalani basi uliteleza, haikupaswa kufikia mpaka leo hujafunguliwa. Yaani hai make sense tu kibinadamu kawaida. Lakini nguvu yako, power uliokuwa nayo, kuna wengine na waumiza.
Kwenye tukio la Haji Manara akiwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia akimvisha pete mpenzi wake aitwaye Zailisa, ni mambo mengi sana ambayo yametokea pale ukumbini, lakini moja ya tukio ambalo limevuta hisia za watu wengi na limekuwa ni gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ni kitendo cha msanii Diamond Platnumz kuonesha kukasirishwa na Haji Manara kufungiwa na TFF kwa muda mrefu. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametema nyongo sio poa, yani ametoa povu zito ile mbaya tena mbele ya viongozi wa serikali, na ameomba jambo hili liweze kuangaliwa kwa jicho la pili kwa sababu sio sawa kabisa. Na Haji Manara amefanya kitu kikubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, yani mchango wake ni mkubwa kinoma noma, amewashawishi watu wengi waweze kupenda mpira. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hiki kisanga ambacho kimetokea. Diamond Platnumz amegeuka mbogo kwa swaiba wake kufungiwa kwa muda mrefu na TFF, yani anaona kama vile wanamkomoa, kitu ambacho hakipo sawa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Miongoni mwa watu ambao walipata fursa ya kuweza kuongea chochote kwenye shughuli ya Haji Manara akiwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa na kumvisha pete mpenzi wake Zailisa alikuwa ni msanii Diamond Platnumz. Na mkumbuke kwamba Diamond Platnumz na Haji Manara ni marafiki wakubwa kinoma noma. Kwenye shughuli za muhimu za Haji Manara, Diamond Platnumz hawezi kukosa, na kwenye shughuli muhimu za Diamond Platnumz, Haji Manara hawezi kukosa kabisa. Kwa hiyo hawa ni marafiki na maswaiba wakubwa kinoma noma. Na mkumbuke pia Haji Manara ndo kamtoa Diamond Platnumz Simba na kumleta Yanga, kwa hiyo ana pawa kubwa kinoma noma. Sasa Diamond Platnumz alivyoshika kipaza aliongea mengi sana kuhusiana na maisha ya mapenzi ya Haji Manara, lakini akaja kwenye mpira sasa na akasema kwamba kitendo ambacho swaiba wake amefanyiwa hakikofea hata kidogo, cha kufungiwa kwa muda mrefu sana. Na mnukuu Diamond Platnumz kile ambacho amesema. Amesema kwamba hata kama aliteleza na akafanya kosa, kufungiwa kupo, lakini sio kufungiwa kwa muda mrefu namna hii. Hivi huyu ni mshenzi kiasi gani mpaka aweze kupewa kifungo kirefu namna hii? Au amefanya kosa gani kubwa sana kiasi kwamba afungiwe kwa muda mrefu namna hii? Kitu ambacho hakijakaa sawa hata kidogo. Na akaongezea kwa kusema kwamba Haji Manara ana pawa kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ni kama wanataka kumdogosha au wanataka kumvunja mbawa ili ile pawa yake iweze kumalizika, ndio maana wanajitahidi kuweza kumshusha kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameng'aka na ametoa yake ya moyoni bila kuogopa chochote, na amesema kwamba mamlaka husika pamoja na viongozi ambao walihudhuria pale kwenye shughuli waende wakaliangalia hili jambo ili kuweza kumsaidia Haji Manara aweze kurudi kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa hapendi mpira kabisa. Yani Diamond Platnumz anasema kwamba alikuwa hapendi mpira kabisa, lakini kupitia Haji Manara alipenda mpira na akaanza kushabikia mpira, na anaamini kwamba kuna watu wengi pia huko mitaani walikuwa hawapendi mpira, lakini walianza kushabikia mpira kwa sababu ya Haji Manara. Akaongezea kwa kusema kwamba Haji Manara ameongeza hamasa, yani ni kama Mandonga alivyoingia kwenye ngumi, alafu tukaona lile joto likapanda la boxing na watu wengi wakaanza kuifuatilia. Ndicho ambacho alikifanya Haji Manara, alikuwa anatengeneza chachu ya watu wengi kufuatilia mpira. Kwa hiyo kitendo cha kufungiwa kwa muda mrefu namna hii, yani ni kama hawatambui mchango wake mkubwa ambao ameweka kwenye mpira wa Tanzania, kitu ambacho hakijakaa sawa kabisa. Mara baada ya kutema nyongo hiyo, Haji Manara alikuwa amenyamaza tu kimya, akitikisa kichwa tu kwamba akionyesha kwamba anakubaliana na kile ambacho Diamond Platnumz anakisema. Hilo jambo limekuwa ni gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamejadili. Wengine wameona kama Diamond Platnumz amekosea kwa sababu ameikosoa TFF hadharani na ameionyesha mamlaka ya TFF kwamba ni useless, yani imefanya kitu ambacho sio sawa na inaonea watu. Lakini wengine wamemuunga mkono na kusema kwamba ni kweli Bugatti ni Mtanzania, ni mzalendo hapa hapa kwetu, kwa hiyo kufungiwa kwa muda mrefu na ukizingatia pia ameweka mchango mkubwa kwenye mpira wa Tanzania ni kama kumuonea tu. Kwa hiyo Diamond Platnumz yuko sahihi. Kila mtu anasema la kwake.
Sasa mimi naomba wewe udondoshe maoni yako hapo chini ya comment, uniambie una maoni gani kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Kitendo cha Diamond Platnumz kugeuka mbogo na kuachana TFF ambao wamemfungia kwa muda mrefu zaidi Haji Manara, kitu ambacho yeye anaona hakipo sawa kabisa, ni kama adhabu imekuwa kubwa sana tofauti na kosa ambalo amelifanya. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.